Asifiwe sana.
Amen.
Nimeelewa akili yangu ndiyo shoka. Nikaelewa kwamba kwenye mazingira ya kawaida vijana wengi wanatumia shoka lao vibaya, wananua shoka vibaya. Mfano kwenye mazingira ya kawaida unaweza kumkuta kijana amevaa headphone, anachokisikiliza sio kile, mfano angekuwa anasikiliza miziki ambayo inamjenga, anachosikiliza ni miziki ambayo sana sana ni bongo flava, alafu hizo miziki 99% zinakuwa zinahusu mapenzi, na hapo haitamsaidia chochote. Na sana ukimkuta anasoma gazeti, asome vile vitu ambavyo vitakavyomsaidia, anasoma zile za kusisimua. Ukimkuta anaangalia sinema, aangalie zile sinema ambazo zitakazomfundisha. Unamkuta anaangalia sinema za vita, wizi na mahusiano. Marafiki zake wengi hawa wanashauriana mambo yasiyofaa kuhusu, sana sana wanaweza kuwa wanaongelea mahusiano, mambo ambayo hayatampa mafanikio. Kwa hiyo hivyo ndio namna anavyonoa shoka lake, hatapata mafanikio kwa sababu anavyonoa shoka lake, muda mwingi anapotumia kufanya hayo mambo anaharibua mafanikio yake. Usomaji wa vitabu unasaidia kujenga akili yako vizuri. Asante.